Kwanza nadhani mmeenjoy ambao mmekuja hapa. Unajua kuna hali ya hewa ya mvua, kuna watu mmeacha mabebe zenu nyumbani mmekuja hapa, lakini kile ambacho mmekuja ukiona hapa mmeenjoy, si ndio? Na hata sisi namna ambavyo timu imecheza, unajua sometimes kwenye football hamuangalii tu matokeo, mnaangalia ile performance, lakini performance ya timu imetushawishi. Tunapitia situation ngumu. Kipindi cha majuma mawili nyuma, mwalimu wetu mkuu Mwalin aliondoka kwenye timu, kwa hiyo tumeanza na mwalimu mpya. Sometimes mwalimu anapoanza kuna vile vitu vyake anajaribu kuvintroduce, watu waingie kwenye ile falsafa yake. So far nimeanza kuona angalau tumeanza kucheza tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunacheza mwanzo. Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni the way timu inavyo shift haraka kutoka kwenye zone yetu kwenda kwenye final third na namna ambavyo tunatengeneza nafasi. Nadhani mtu ambaye alikuwa anaangalia mpira kwenye jicho la kimpira, sio jicho la kishabiki kama la ndugu yangu Mpunga, utaona namna ambavyo timu ilikuwa inafanya transition vizuri, special negative and positive transition. Tulikuwa tunafika kwenye eneo la mwisho la uwanja, lakini mwisho tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi zaidi. Hata kama mtakwenda kwenye statistic mtaangalia timu ambayo imepossess zaidi, basi inawezekana sisi tumepossess zaidi. Ila kitu pekee ambacho kimetufanya huu mchezo uwe mbaya kwetu ni scoreboard kusomeka 2-1, lakini mchezo ambao tungeweza kudeserve kupata hata alama moja. Kila mwalimu ana falsafa yake. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kazi na Mwalin for full season last season. Msimu huu tumeanza mechi 10 na Mwalin. Kwa kuna vitu vilikuwa amevifanya kama yeye mwalimu. Sasa kuvitoa vile kuingiza ile sindano ya mwalimu mpya, lazima kuwe kuna changamoto. Kubadilisha, yani kuichukua mbinu ya mwalimu mmoja. Wachezaji ujue wanatakiwa waadapt mbinu za walimu.
Tumia Kiswahili, tumia Kiswahili, tumia Kiswahili.
Waadapt ni kuzoea mazingira ya walimu wapya, mipango, approach na falsafa za mwalimu mpya. Kama mmeangalia kuna utofauti ambao mmeuona. Kipindi tuko tunacheza na chini ya Mwalin, timu ilikuwa inafanya build up kuanzia nyuma. Aidha tunafanya build up na watu watano nyuma, timu ina shift kwenye mstari wa kwanza, inakwenda kwenye mstari wa pili, inaenda kwenye mstari wa mwisho ikiwa ina flow vizuri. Lakini leo pia tumecheza tulikuwa tunafanya build up, lakini kama umeangalia mostly tulikuwa tunafanya build up kuanzia kwenye zone ya mpinzani. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanakwenda taratibu taratibu. Naamini kwenye game inayokuja inshallah dhidi ya Tabora, kama mtaangalia kwenye TV mtaenjoy, lakini kama mtaweza kupanda SGR ya mama na mkaja Mwenge, kwa sababu mechi ni wapi? Mwenge. Na mimi kama mwenye nyumba nawakaribisha sana.
Safari ya KMC tunaionaje kwenye ligi kuu?
Bado tuko kwenye target. Tunakwenda kucheza nyumbani michezo mitatu mfululizo dhidi ya Tabora United. Kisasi cha mpangaji wetu kitalipwa, lakini pia mchezo unaofuata utakuwa ni Mashujaa na baadaye tutamalizana na wale ambao bosi wao walienda uwanjani kuangalia mazoezi. Tutamalizana nao mechi ya mwisho kumalizia raundi ya kwanza. Nadhani katika hiyo michezo mitatu ambayo imesalia dhidi ya Mashujaa, Pamba na Tabora, tuna target ya alama 9. Tuna alama 14, tukipata alama 9 tutakuwa na alama 24. Alama 24 kwenye ligi ya Bongo, kwenye first round, uko mbali kweli kweli.
Kaka unaongea sana wewe kocha.
Uko mbali kweli kweli, achana nayo.
Chukuchuku, leo unazungumza kama kocha, unachambua sana boli.
Yani
Sisikilizi yale maneno ambayo mlikuwa mnasema mmekuja kufuta mchezo ya kila siku, maneno ya
wewe mwandishi
Tofauti nakupa,
kila siku.
una
najaribu kuonyesha utofauti
posho kutoka kwako. Wewe uniulize hilo posho nini?
ya mimi Masanza, Mpunga na wasemaji wengine na mbuzi.
Kwa hiyo unataka useme wewe ndo afisa habari mwenye
Kasomea ukocha.
Mimi
degree ya ukocha?
Akasomea ukocha. Umefundisha timu gani?
naongelea timu afu nakupa details za mpira.
Timu gani mliongea?
Yes.
Hiyo sio kazi yetu baba.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sisi kazi yetu hayo mambo uachie makocha. Sisi kazi yetu ni
Nisikilize. Najaribu kutoa sawa.
kazi yetu unaijua lakini. Twende hapa tusemane basi.
Sawa. Kwa umefurahi.
Ndio nimekukanda.
Si utakuja da? Si utakuja da?
Yaani dada mimi last season nilikupiga nje ndani.
Si utakuja da? Ngoja kwanza nimalize. Hii kwani interview ya kwake ya kwangu?
This time tena ni nje ndani.
Swali ni la kwangu.
So, interview ya kwake ya kwangu?
Chukuchuku, kwa maana nyingine mimi sijui mtakubaliana.
Ya wote sipo kwenye uwanja wangu.
Tunaweza tukasema sasa uteja uko pale pale.
Huu uwanja wako huu?
Wangu wewe.
Uwanja wa ilani ya chama.
Kwa maana hiyo uteja bado uko pale pale KMC.
Bado raundi ndio kwanza raundi ya kwanza, tunakwenda raundi ya pili. Pale panaitwa KMC Complex Mwenge, kwa baba mwenye nyumba.
Uwanja wa serikali. Uwanja wa serikali.
KMC Complex. Nadhani watakuja this time Dodoma. Si nisemeje,
Left
Wapangaji
lakini
KMC.
Kama wapangaji wa
wanapata matokeo kwenye uwanja wenu
hata sisi tumepoteza mechi mbili tu pale nyumbani. Tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya
Hizo hizo tatu ya kweli.
kama baba mwenye nyumba, wapangaji lini wanaondoka?
Simba. Wapangaji wetu sisi tunawakaribisha hata Dodoma, mkiona huku uwanja make, hebu tuangalie.
Nyasi bandia.
Mkiona vitu vyenu vizuri, karibuni KMC Complex.
au taa zinazimwa sana?
Alafu mbona mmezima taa? Imekuwaje tena? Mmekuwa mnapitisha nini? Mbona mtuzimia taa?
Kamera zimefungwa?
Kamera zinafungwa sio muda mrefu.
Zishafungwa au bado?
Yaani sasa hivi maengineer ndo wanashughulikia.
Jamani, huyu aende, taa zitazimwa sasa hizi. Hebu nenda bwana.